Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, na tunaendelea na darsa yetu ya munasaba Ramadhan ya kitabu chetu hiki Ithafu Ahli al-Iman bidurus shahr Ramadhan. Leo tuko katika darsa nambari 12, ad-darsu athani ashar, somo la 12, fi bayani ma yahrumu fi haqqi as-saim, katika kubainisha yale ambayo ni haramu katika haki ya mwenye kufunga. Fi bayani, katika kubainisha ma yahrum, yale ambayo ni haramu, fi haqqi saim, katika haki ya mwenye kufunga, yani mambo ambayo ni yapi, ni mambo gani ambayo ni haramu kwa haki ya yule ambaye aliyefunga. Alhamdulillah ala fadlihi wa ihsani, sifa njema na sifi Allah juu ya fadla zake na ihsani yake. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad addai ila ridwanihi, mwenye kulingania kuelekea katika radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudah, na watu zake na juu ya watu zake na masahaba zake na wale ambao waliofuata mwongozo wake, watamassaka bisunnatihi, na wameshikamana na sunna zake ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Amma baad, ama baada ya utangulizi, i'lamu anna lisawmi adaban, fahamuni kwamba hakika inafunga adabu, tajibu muraatuha, ni wajibu kuzichunga adabu hizo, watakhalluqu biha, na kujipamba nazo adabu hizo. Liyakuna saumu, ili iwe funga, mutamashiyan, ni yenye kupita, ala alwajhi almashru, kwa namna iliyowekwa sheria, litatarataba alayhi fawaiduhu, ili zifungamanike juu yake faida zake. Wayahsulu almaqsudu minhu, na yapatikanike makusudio katika funga hiyo. Wala yakunu taaban, na wala isiwe ni tabu tu, ala sahibihi, kwa mwenyewe aliyefunga, biduni faida, pasi na faida yoyote. Kama qala nabii sallam, rubba saimin, huenda aliyefunga, laisa lahu min siyamihi, hana yeye katika funga yake, illa aljua, isipokuwa njaa, kutokana na yale ambayo aliyoyafanya katika funga yake. Falaisa asiyamu mujarrada tarki at-ta'ami wash-sharabi faqat, si funga kuacha chakula tu na kinywaji tu basi. Falaisa siyam, si kufunga, mujarrada tarki at-ta'ami wash-sharab, kwa kuacha chakula na kinywaji tu, faqat bas. Walakinahu ma'a dhalika, lakini walakinahu, na lakini jambo hilo, ma'a dhalika, walakinahu ma'a dhalika, lakini jambo hilo pamoja na hayo, tarku ma la yanbaghi, kuacha yale ambayo yasiyotakikana, min alaqwali wal af'al, katika kauli na maneno, almuharrama ya haram, au almakruha, au yanayochukizwa. Qala baadhi salaf, wamesema baadhi ya masalaf, ahwanu siyam tarku at-ta'ami washarab, funga iliyo nyepesi zaidi kuacha chakula na kinywaji, liannahu, sababu hakika yake, la yatimu taqarrubu ila Allah, hakutimii kukurubika kwa Allah au kujikurubisha kwa Allah, bitarki shahawati almubaha, kwa kuacha matamanio ya halali, illa ba'da at-taqarrubi ilayhi, isipokuwa baada ya kujikurubisha kwake, bitarki ma harrama Allahu alayhi, kwa kuacha yale ambayo aliyoharamisha Allah juu yake, fi kulli kila hali. Walmuslim, na muislamu, wa in kana wajiban alayhi, na ikiwa ni wajibu juu yake, tarku lharami fi kulli waqt, kuacha haram katika kila muda, illa isipokuwa annahu, hakika yake, fi waqti siyam, katika muda wa kufunga akadi, jambo hilo lina msisitizo zaidi, inabidi yaache hayo maasi na hayo mambo ya haram. Falladhi yaf'alu alharama fi ghairi waqti siyam, yule ambaye anayefanya haram katika muda usio wa funga, yatham, anapata dhambi, wa yastahiqu aluquba, na anastahiki adhabu. Wa idha fa'alahu fi waqti siyam, na pindi atakapofanya ilo jambo la haram katika kipindi cha funga, fa innahu ma'a al-ithm, hakika yeye pamoja na kupata dhambi, wastihqaqi al-uquba, na kuhakikika adhabu, yuathiru dhalika ala siyamihi, lina athiri jambo hilo juu ya funga yake, bin naqsi au al-butlan, kwa upungufu au kubatilika. Ima funga yake ipungue malipo yako au ibatilike kabisa. Asaim haqiqatan, aliyefunga kiuhakika, huwa man sama batnuhu, ni yule ambaye limefunga tumbo lake, ani sharabu wataam, kutokana na kula na kunywa, kutokana na kunywa na kula, Kutokana na kinywaji na chakula. Wasamat jawarihuhu, na vimefunga viungo vyake, min al-atham, kutokana na kufanya mambo ya madhambi. Wasama lisanuhu anil fuhsh, na umefunga ulimi wake kutokana na uchafu wa radiil kalam, na maneno mabaya. Wasama sam'uhu, na yamefunga masikio yake, anil istimai al-aghani, kutokana na kusikiliza nyimbo, wal maazif, na vile vifaa vya mziki. Almaazif ni alatul musiqia, vile vifaa vya mziki ambao wanavyotumia kuimba magitaa na vingine, wal mazamir, na vinanda, wa kalami almughtab, na maneno ya mwenye kusengenya, wanamam, na mbea, wasama basaruhu, na yamefunga macho yake, ani nadhari ila alharam, kutokana na kutazama haram. Huyu ndo aliyefunga kiuhalisia, hii ndo funga inayotakikana. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, man lam yada qawla zur, yule ambaye asiacha kauli ya uongo, wal amala bihi, na kuifanyia kazi, kwamba yeye bado anafunga lakini bado anaendelea kufanya uongo na kufanyia kazi uongo, falaisa lillahi haja, hakuna kwa Allah haja yoyote, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, katika kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kutakuwa hamna faida yoyote ya wewe kuacha chakula na kunywa, bora unywe tu kuliko unafunga alafu unafanya mambo kama hayo ya ajabu ajabu ambayo yanapelekea funga yako kuharibika. Rawahu al-Bukhari. Innahu, hakika yake, yajibu ala saim, inawajibika kwa aliyefunga, an yatajannaba alghibata, ajiepushe na kusengenya, wanamimata, na ufitinishaji, umbea, washatma, na kutukana, lima rawahu sheikhan, kwa yale ambayo waliyopokea mashekhe wawili Imam al-Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kana sawmu ahadikum, idha kana yawmu sawmi ahadikum, pindi itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth, asifanye jimai mchana wa Ramadhani. Rafath kama ile kama tulivyosoma katika ile tafsiri ya aya, illa lakum lailata siyam arrafath, japo arrafath hapa ina tafsiri nyingine, kutozungumza, fala yarfuth, yani asizungumze maneno machafu, pia na tafsiri hiyo. Kwa tafsiri zote mbili hapo zinaingia. Fala yarfuth, asifanye tendo la jimai mchana wa Ramadhan, wala yajhal, na wala asifanye mambo ya kijingajinga, yale mambo ya kijingajinga ambayo atapelekea funga yake kuharibika. Anasema fa in imru'un qatalahu, ikiwa mtu atampiga, au shatamahu, au amemtusi, falyakul, amwambie inni saim, nimefunga bwana, sitaki ukorofi wala sitaki ugomvi, mimi nimefunga, kwa hiyo usiwe ni sababu ya kuharibu funga yangu. Wa fi sahihain, na katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, kutoka Abi Hurairah marfu' moja kwa moja, hadithi hii imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junna, funga ni kinga, ni ngao. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, pindi itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth, asifanye tendo la ndoa au asizungumze maneno machafu, wala yafsuq, na wala asifanye uovu, wala yajhal, na wala asifanye mambo ya ujinga. Fa in sabahu ahad, ikiwa mtamtusi yeyote, atamtukana yeyote, falyaqul, amwambie inni mruun saim, mimi ni mtu mwenye funga. Utaona mtu kwamba huyo anakutusi au anakuzungumzia maneno sio, basi wewe umwambie bwana, mimi nimefunga. Wal junna bi dhammi aljim, na junna kwa kuitia dhamma jim, ma yasturu sahibahu, kile ambacho kinamstiri sahiba wake, wayamnauhu, na kinamzuia yeye, an yusibahu silahu ghairi, kumpata yeye silaha ya mwingine. Fasiyamu yahfadhu sahibahu, funga inamuhifadhi sahiba wake, min alwuqu'i fil maasi, kuingia katika maasi, allati ambayo aqibatuha aladhabu, hatima yake ni adhabu, alajilu walajil, alajil ya duniani na ya akhira. Yani ukisema alajil ni ile ya haraka na ya kuchelewa, bimaana alajil ni duniani walajil na akhira, yani kwa uharaka au kwa kuchelewa. Warafath, Sheikh anasema huwa alfuhush, ni uchafu wa radiul kalam, na maneno mabaya. Kwa hiyo pia na maana hiyo neno rafath, pia na maana neno jimaa, kama vile tulivyoona katika tafsiri ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warawa al-Imamu Ahmad wa ghayruhu marfu'an ila an-nabii sallam, na amepokea al-Imamu Ahmad na wengine marfu, hadithi hii ni marfu mpaka kwa mtu, yani imenyanyuliwa moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallam. Inna siyama junna, hakika ya funga ni ngao. Ma lam yakhriqaha, muda wa kuwa hajaitoboa ngao hiyo huyo aliyefunga. Qila, pamesema bima yakhriquha, kwa kitu gani anaitoboa ngao hiyo au kinga hiyo? Qala, amesema bikadhibin au ghibatin, kwa kuongopa au kwa kusengenya, inakuwa ni sababu ya kuipa matobo funga yako.
Fafi hadha, katika hili dalilun, kuna dalili ala anna alghibata, hakika ya kusengenya, takhriqu as-siyam, inatoboa funga, ay tuathiru alaihi, ina athiri juu yake. Waljunna idha nkharaqat, na ngao au ngome pindi inapotoboka, lam tanfaa sahibaha, haimnufaishi mwenyewe. Fakadhalika siyam, hivyo hivyo funga, idha nkharaqa, inapotoboka, inapokuwa na matobo matobo, lam yanfa sahibahu, haimnufaishi sahiba wake. Walghiba, na kusengenya, kama bayanaha Rasul sallam, kama vile alivyobainisha Mtume sallam, hiya nayo dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja nduguyo kwa anayoyachukia. Unajua kwamba jambo hili hata nikimwambia ndugu yangu huyu akilisikia atachukia, huko ndo kusengenya. Wajaa annaha, na imekuja hakika ya huko kusengenya, tuftiru saim, kuna mfunguza aliyefunga, kama fi musnad al-Imam Ahmad, kama ilivyokuja katika musnad ya al-Imam Ahmad, anna imra'atayn samata, hakika ya wanawake wawili walifunga, fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakadata an tamuta min al'atash, walikaribia kufa kutokana na kiu. Fadhukira dhalik linnabii sallam, likatajwa jambo hilo kwa Mtume sallam, fa'arada anhuma, akawapuuza hao. Thumma dhukirata lah, kisha dhukirata lah, wakatajwa kwake. Fadaahuma, akawaita Mtume sallam, faamarahuma an yastaqia, akawaamrisha wao wajitapishe, ai bimaana yastafrigha ma fi butunihima, wayamimine wayatoe yale ambayo yaliyopo ndani ya matumbo yao. Faqaata, wakajitapisha wakatapika, mil qadih, ujazo wa kikombe, qaihan, matapishi, wa daman sadidan, na damu nzito ya matapishi, wa lahman abitan, na nyama mbichi. Bwana akawa amevitapika vitu hivyo. Faqala nabii sallam, Mtume sallam akasema, inna hataina, hakika ya hawa wawili, hakika ya hawa wanawake wawili, swamata, wamefunga, amma ahalla Allahu lahuma, kwa yale ambayo aliyowahalalishia Allah kwao, wa aftarata, na wamefuturu, ala ma harrama Allahu alayhima, juu ya yale ambayo Allah aliyowaharamishia, bimaana wamefunguza funga zao kwa yale ambayo Allah amewaharamishia juu yao. Jalasat ihdahuma, amekaa mmoja wao, ila al-ukhra, kwa mwingine, faja'alata ta'kulani, wakawa wanakula, min luhumi nnas, nyama za watu. Huyu anamsema huyu bwana mama fulani, moja mbili tatu, kama zinavyojulikana kawaida za wanawake. Wama hasala min hataini almar'atayn, na kile ambacho kilichopatikana kwa hawa wanawake wawili, inda rasul sallallahu alaihi wasallam, min taqayyu, kutokana na kujitapisha, hadhihi au kutapika, hadhihi almawadi vitu, hadhihi almawadi alkhabitha, vitu hivi vichafu, alkariha, vinavyochukiza au vyenye harufu mbaya. Huwa mimma ajrahu Allah, jambo hilo ni katika yale ambayo aliyoyapitisha Allah ala yadi rasuli, katika mkono wa nabii wake, min almu'jizat, katika miujiza mbalimbali, liyatabayyana linnas, ili ibainike kwa watu, ma lilghiba min atharin qabiha, yale ambayo yaliyo na kusengenya athari mbaya. Waqad qala Allahu ta'ala, Allah amesema, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala wasiwasengenye baadhi yenu baadhi. Au yuhibbu ahadukum man yakula lahma akhihi maita, hivi je anapenda kula mmoja wenu nyama ya nduguye hali amekufa maiti? Maana ndugu yako hayupo, lakini unamzungumzia kwa mabaya ambayo yeye akiyasikia atachukia. Waqad dalla alhadithu, kwa hakika imejulisha hadithi, ala anna alghiba, hakika kusengenya, tuftiru saim, kuna mfunguza aliyefunga, wa huwa taftirun ma'nawi. Na Sheikh anasema hapa ni kufuturisha kimaana, si kihisia, kimaana. Maanahu, maana yake butlanu thawab, kubatilika thawabu, inda aljumhur, kwa jumhuri ya wanachuoni, kwa kundi kubwa la wanachuoni wanaona hivyo kwamba makusudio hapo ni taftiru almaanawi, si kihisia, bali ni kimaana na ni kubatilika thawabu za funga kwa jumhuri ya alulama. Sallallahu wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.